Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu kwenye kipindi cha neno la uzima. Lakini jioni ya leo natamani niweze kuomba pamoja na wewe. Mungu amenipa neema ya kuweza kuombea mambo matatu hasa kwa wanandoa, watu ambao tayari wako kwenye ndoa. Ombi letu la kwanza jioni ya leo ni kuomba mapenzi ya Mungu yatimizwe. Mapenzi ya Mungu yatimizwe wapi? Mapenzi ya Mungu yatimizwe kwa mwenzi wako. Namna ambavyo Mungu amewaunganisha, namna ambavyo Mungu aliwakutanisha, namna ambavyo Mungu amewaweka pamoja. Wengine mmeshapata baraka ya kupata watoto. Kumbuka kwamba yako mapenzi ya Mungu ambayo yanatakiwa yatimie kupitia ndoa yenu. Ndio maana kwenye kile kitabu cha Mathayo 6:10 maandiko yako wazi kabisa yanasema ya kwamba mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Raba shinda raba kusika ndaraba. Baba yangu na Mungu wangu, tazama wanandoa na waweka mikononi mwako jioni ya leo. Yapo mapenzi yako ambayo yanatakiwa yatimie kwenye maisha yao, yanatakiwa yatimie kwenye uzao wao, yanatakiwa yatimie kwenye familia zao. Namna ambavyo Mungu umewakutanisha, Mungu umewaunganisha. Yapo mapenzi yako Bwana ambayo natamani jioni ya leo yaweze kutimia kwa wanandoa hao, wanandoa ambao wananisikiliza, wanandoa ambao tumeungana nao kwenye haya maombi. Ninawaweka mikononi mwako Bwana. Ninatamka mapenzi yako Jehova yatimizwe kwenye maisha yao. Mapenzi yako e Bwana yatimie kwenye ndoa yao. Chochote kile kinachozuia mapenzi ya Mungu yasitimie kwenye ndoa yao, ninakiondoa katika jina la Yesu Kristo. Ninaondoa kila mipango, kila mikakati ya mwovu shetani ambayo ameikusudia ili mapenzi ya Mungu yasiweze kutimia. Bali Bwana, natamka mapenzi ya Mungu yaweze kutimia. Riboshira bakusika, riboshikanderebakosika. Mapenzi yako Bwana yaweze kutimia. Mapenzi yako Bwana yaweze kutimia kwa hiyo mama. Mapenzi yako yaweze kutimia kwa hiyo baba. Mapenzi yako Bwana yatimie kwenye hiyo familia. Mapenzi yako Bwana yatimie Bwana Jehova. Baba, tazama wengine wako kwenye ndoa, lakini zipo shida, zipo changamoto, ipo misuguano ya hapa na pale. Hayo sio mapenzi yako e Bwana. Mapenzi yako Bwana ni kuona wanandoa wakifurahia ndoa yao. Mapenzi yako Bwana ni kuona wanandoa wakiishi kwa furaha, wakiishi kwa amani, wakiishi kwa mshikamano, wakiishi kwa kusudi lile la kiungu e Bwana. Lakini kazi ya shetani ni kusambaratisha, kazi ya shetani ni kuharibu, kazi ya shetani ni kuchinja. Shetani amechinja baadhi ya ndoa za watu. Shetani amechinja amani ya watu. Shetani amevuruga amani ya watu. Bali Bwana, natamka mapenzi yako yatimizwe kwenye ndoa zao. Mapenzi yako e Bwana yakasimame. Mapenzi yako e Bwana yakaonekane. Lile kusudi ambalo Bwana ulikusudia ndoa hiyo iwepo, Baba, likaonekane na kujifunua katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa sababu nina imani ya kwamba mapenzi yako yatasimama na kuonekana. Nina declare kama unavyosema kwenye kile kitabu cha Mathayo 6:10 ya kwamba mapenzi yako Bwana yatimie. Baba, tazama, nina declare kwa huyo mwanandoa, nina declare kwa huyo mwanandoa ya kwamba mapenzi yako Bwana yakatimie katika jina la Yesu Kristo. I believe ya kwamba Jehova utatimiza mapenzi yako sawa sawa na neema yako, sawa sawa na andiko lako. Ndiyo maana unasema ya kwamba mkono wako sio mfupi hata usiweze kutenda. Ninaomba Bwana ukatende kwenye hiyo ndoa. Lakini pia Bwana, masikio yako sio mazito hata usiweze kusikia. Mungu, tazama, sikia maombi haya katika jina la Yesu Kristo. Ombi letu la pili katika ndoa ni kuvunja vizuizi vya kiroho katika ndoa, kuvunja kila aina ya vizuizi katika ulimwengu wa roho vinavyofanya ndoa isiweze kusonga mbele. Katika kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 10 kuanzia fungu la 3 na la 6, maandiko anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, yani kumbuka kwamba tunaishi katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kwa maana nyingine tunafanya vita katika ulimwengu wa roho, kwa jinsi ya roho. Ili uweze kufanikiwa vita vya kiroho, lazima uwe rohoni kwanza. Ndiyo maana nasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu. Silaha zetu zina uwezo katika Mungu, zimejikita katika Mungu mwenyewe, hata kuangusha ngome. Zipo ngome ambazo zimesimikwa kwenye ndoa, zipo ngome ambazo zinafanya ndoa isisonge mbele, zipo ngome ambazo zinafanya mahusiano yavurugike. Katika jina la Yesu Kristo, ninaziangusha ngome zote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninavunja kila ngome ambayo imejengwa. Maana yake ngome, adui amejenga ngome katika ulimwengu wa roho. Ndio maana mtu anafukuta, ndio maana wakati mwingine magomvi hayakomi, ndio maana wakati mwingine hakuna furaha, hakuna amani, kwa sababu iko ngome ambayo imejengwa. Katika jina la Yesu Kristo, ninaangusha hiyo ngome jioni ya leo, ninavunja hiyo ngome jioni ya leo, ninaiangusha kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo ngome ambayo imesimama ninaidondosha katika jina la Yesu. Riboshika rabakusika rikandere bakoriba shirabasika lisiko rabakoshita rababa. Ninavunja na kuharibu hiyo ngome, ninaangusha falme zote, ninaangusha yeyote ambaye anailinda hiyo ngome katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia moto ulao, ninaachilia nguvu za kiungu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kama vile ile ngome ya Yeriko ilivyoanguka, hata hii ngome Bwana inaanguka katika jina la Yesu, inaanguka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Rebo shita la baba. Lakini angalia maandiko yanasemaje, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka. Yapo mawazo ambayo yameinuka kinyume na utaratibu wa ndoa, yapo mawazo yaliyoinuka kinyume na makusudi ya Mungu. Ninavunja na kuangusha hayo mawazo katika jina la Yesu Kristo. Mawazo ya kukata tamaa kwenye ndoa, mawazo ya kukata tamaa kwenye mahusiano, ninavunja na kudondosha katika jina la Yesu Kristo. Mawazo ya kukata tamaa ninayavunja na kuyaharibu. Mawazo ya kubomoa ndoa ninavunja na kuharibu. Mawazo ya kuachana ninavunja na kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Kila mawazo yaliyosimama kwenye fahamu, kila mawazo yaliyosimama ndani ya akili, ninavunja na kuharibu na kuondosha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. I declare katika jioni ya leo ya kwamba mawazo yote hayana nguvu wala mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Reboshatarabakasikandaraba. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba kijinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Ninakamata fikra iweze kumtii Kristo, ninakamata fikra, ninakamata mawazo yaweze kumtii Kristo katika jina la Yesu Kristo. Maana mawazo yakimtii Kristo, ndoa itasonga mbele. Mawazo yakimtii Kristo, watu watasonga mbele. Kutakuwa na amani, kutakuwa na furaha, kutakuwa na uzima, kutakuwa na shangwe. Furaha itaongezeka, shangwe itaongezeka, kwa sababu mawazo yamemtii Kristo. Ninakutamkia jioni ya leo ya kwamba mawazo yako yamtii Kristo ili uweze kuwa na amani. Mawazo yako yamtii Kristo ili uweze kuwa na furaha, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ombi letu la mwisho jioni ya leo, rabashinda rababa, kuombea moyo wa uaminifu na moyo wa utakatifu. Moyo wa uaminifu. Moja ya kitu ambacho tunakihitaji kwenye ndoa, moja ya kitu ambacho tunakihitaji kwenye ndoa ni kuwa na moyo wa uaminifu, moyo wa utakatifu. Ndiyo maana kwenye Mathayo 5:8 Yesu Kristo mwenyewe anasema ya kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Huu moyo safi ni moyo uliojaa uaminifu, ni moyo uliojaa uaminifu katika jina la Yesu Kristo. Baba, isaidie ndoa hiyo. Baba, isaidie ndoa hiyo. Ninatamka uaminifu kwa mwanaume, ninatamka uaminifu kwa mwanamke. Kila mmoja awe mwaminifu kwa mwenzi wake, kila mmoja awe mwaminifu kwa mwenzi wake katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja hilo lango lililofunguliwa ili aweze kwenda nje ya ndoa. Ninafunga hilo lango lililofunguliwa katika ulimwengu wa roho. Hiyo hayo Hiyo tarakisho ambalo linamtarakisha aweze kwenda nje ya ndoa, ninafunga hilo lango katika jina la Yesu. Ninafunga hilo lango kwa mwanaume, ninafunga hilo lango kwa mwanamke. Kila mmoja mmoja Bwana akawe na uaminifu kwa mwenzi wake, akawe mwaminifu kwa mme wake, akawe mwaminifu kwa mke wake, katika jina la Yesu Kristo. Chochote kinachomtoa nje ya ndoa, chochote kinachomtoa nje ya ndoa, ninakifunga na kukiharibu, ninakifunga na kukiharibu katika jina la Yesu Kristo. Hilo lango lililofunguliwa, hilo lango la kipepo lililofunguliwa ili aweze kutoka nje ya ndoa, katika jina la Yesu Kristo, ninakifunga katika ulimwengu wa roho, ninafunga hilo lango katika ulimwengu wa roho, ninalinyima uhalali wa kutenda, ninalinyima uhalali wa kutawala kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wapo watu ambao Bwana wametekwa na roho za kipepo, wametekwa na roho za kipepo. Ndiyo maana wakati mwingine wanajitahidi wasitoke nje ya ndoa, lakini kwa sababu lipo lango wanajikuta wanatoka nje, wanajikuta wanapata hamu ya kutoka nje. Katika jina la Yesu Kristo ninavunja na kuharibu, ninabomoa na kusambaratisha, ninaharibu hilo lango, ninaharibu hilo lango katika jina la Yesu. Ninaharibu hilo lango kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaharibu hilo lango na linyima uhalali wa kutenda kazi katika ulimwengu wa roho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatamka utulivu, ninatamka utoshelevu, ninatamka utoshelevu katika jina la Yesu. Ninatamka utulivu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatamka utulivu katika ndoa yao, ninatamka utulivu katika ndoa yao. Chochote kile ambacho kinamtoa nje ya ndoa, chochote kile ambacho kinamtoa nje ya ndoa, ninaking'oa kwa jina la Yesu, ninang'oa kwa jina la Yesu mapando yote yaliyopandwa na mwovu shetani, mapando yote yaliyopandwa na mapepo, mapando yote yaliyopandwa na nguvu za giza, ili aweze kutoka kwenye ndoa, ili asiweze kuwa mwaminifu, ili asiweze kuwa mwaminifu, ili aweze kutamani wanaume wa nje, ili aweze kutamani wanawake wa ndoa. Ninavunja na kuharibu, ninang'oa hayo mapando, ninayang'oa jioni ya leo, ninayang'oa hayo mapando, nayanyima uhalali wa kutenda katika jina la Yesu Kristo. Ninayang'oa kwa damu ya Yesu, ninayang'oa kwa nguvu za Bwana, ninayang'oa kwa nguvu za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mungu, asante kwa wema wako, asante kwa wema wako Mungu, na imani ya kwamba utawasaidia wanandoa, utatusaidia wanandoa, tuishi kwa amani, tuishi kwa furaha katika jina la Yesu Kristo. Hakuna chochote kile ambacho kitainuka na kuvuruga, hakuna kitu chochote ambacho kitavuruga ndoa yako, hakuna kitu chochote ambacho kitavuruga mwenzi wako. Kama unapokea, amini ya kwamba Yesu anaweza kukusaidia, Yesu anaweza kukusaidia, Yesu anaweza kukusaidia. Kama una imani ya kwamba, kama unayo imani ndani ya moyo wako, amini ya kwamba Yesu anaweza kukusaidia, anaweza akakutoa hapo, anaweza akakusaidia, na yuko tayari kukusaidia, yuko tayari kukusaidia katika jina la Yesu Kristo, Baba yetu wa mbinguni. Mungu, nakushukuru kwa maombi haya. Nina imani ya kwamba Bwana, nimeyaomba kwa imani, na wewe Mungu utafanya na kujifunua, utajidhihirisha sawasawa na mapenzi yako. Asante ndugu yangu, wewe ambaye umepata neema ya kuomba pamoja na mimi. Rudia haya maombi, yatakusaidia. Lakini jambo lingine, nitakuwa na mfululizo wa maombi, endelea kujiconnect. Lakini pia kuna namba yangu ya simu iko pale, unahitaji maombezi, unaweza kuwasiliana na mimi ili tuweze kuomba pamoja na wewe. Nina imani ya kwamba kuna vitu ambavyo Mungu anataka akusaidie, Mungu anataka kuwezeshe, Mungu anataka kupeleke viwango vingine. Nimeshuhudia nikiona Mungu akiwasaidia watu, Mungu akiwainua watu. Asante katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru kwa maombi haya. Asante Bwana kwa neema hii ambayo umenipa. Nina imani ya kwamba yeyote ambaye amepata neema ya kunisikiliza kwenye maombi haya, yeyote ambaye amepata neema ya kuomba pamoja nami, haya maombi hayatabaki kawaida. Haya maombi yatamsaidia na kumpeleka hatua nyingine. Lakini kama neno lako linavyosema ya kwamba unapolituma neno huwa halipotei, bali unapolituma neno huwa neno linaenda kufanya kazi. Haya maombi na hili neno likafanye kazi sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu wa mbinguni. Amen.